Wameru hawezi endelea kutaabika tena.
Kina mama wachanga kaunti ya Kisumu wamenufaika na mpango wa mafunzo na vifaa vya biashara kama njia moja ya kuwapiga jeki na kuwawezesha kujitegemea katika jamii. Akizungumza kwenye hafla hiyo, naibu gavana wa kaunti ya Kisumu Daktari Matthews Owili alihimiza umuhimu wa kubuni mbinu za kudumu za kukabili changamoto hizo, haswa kipindi ambapo ufadhili huo unakatika. Mpango huo unaendelezwa na shirika la USAID unatarajiwa kusitishwa hivi punde baada ya taifa la Marekani kusitisha ufadhili wake.
We do an assessment and each household prioritizes the support that they require, and therefore we follow case management to ensure that we give what each household produces. In Kisumu County, for this year, we have served over 30,000 OVC. Out of that, over 6,000 are children living with HIV AIDS. And also we have served 14,206 Dream Girls to ensure that we empower them so that they remain HIV negative and also they can sustain themselves once they are given productive assets.
And so what we are doing today is that they are enabling the caregivers. Basically, they have trained them, one, and secondly, they have given them tools to help them do business that will eventually give money that will help support those young, vulnerable children. But also to report here that because of their intervention, we can report that we have 95% viral suppression among children.
The startup is really going to help me. Inisaidie kuru kabisa. Mi pia sasa nikuwe na yangu. At least I won't depend on parents anymore. I will depend on myself. Mimi kama msichana, at least I'll take care of my kid and my all everything, yani vitu zangu zote.
Makundi ya kutetea